Maana tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Tunasema hii dola umetupatia ya kimbinguni, yaani imani ya kumwamini Yesu Kristo. Alikuja akatudhihirishia kwamba hiyo imani yaweza fanya chochote. Yes. Oh, kuna kiwete hapa, ina uwezo wa kumsimamisha kiwete na atembee. Oh, kuna kipofu, hakuna njia, mwambie iko. Hizi nguvu za kimbinguni zina uwezo wa kubadilisha kipofu aone. Alright? Ikiwa zina nguvu hizo za kufanya mambo ambayo mnafikiri hayafanyiki, je, mambo ambayo nyinyi wenyewe mnaweza kufanya kwa njia zenu za uongo, je, sisi ambao ni wa kweli, sisi tunaweza fanya mara, mara nyingi zaidi? Praise be to God. Yeah. Ndio hatuogopi, hatutishwi. Okay? Hatuogopi, hatutishwi na chochote. Mungu awabariki sana. Kwa sababu sawa wanatuambia, kwa nini mnaweza? Ambia tuwaweza sababu ni neema. Tumepewa neema tu. Hakuna jambo jingine. Yes. Haya. Ala. Si neema tu, ni kwamba Mungu ameamua nguvu zake zifanye kwako bila wewe kuwa na uwezo wa kuzifanyia chochote. Huwezi kuziambia lazima unifanyie. Zenyewe zinafanya sababu umeamini zinafanya. Hata hii pesa ya Kenya ni neema tu, imani tu ya neema. Ala. Inafanywaje mara nyingine ujue ni imani ya neema tu. Wale wasio, kuna watu paka waiamini, inaitwa World Bank. Wasipoiamini value yake inashuka. Ala. Kitu ilikuwa dola ilikuwa, mimi nikiwa kijana mdogo nilisafiri kwenda Ung'ambo, dola shilingi 7. Hamwezi amini. Dola shilingi, nilibadilisha shilingi 7 napewa dola, shilingi 7 napewa dola. Paundi ya Uingereza shilingi 14 paundi moja. Yeah. Leo hii dola ni shilingi 130. Kwa sababu imani ya hiyo pesa ilipungua. Praise be to God. Kwa hivyo, lakini sasa kuna kitu kimoja hakijapungua bado. Wakati uliopita kabla ya Yesu Kristo kuja, ilikuwa watu wameambiwa imepungua. Alright? Ikaambiwa imepungua. Yesu akaja akasema haipunguki. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo sasa niwaonyeshe ni pale pale. Sasa tazameni ni nini alichofanya na mimi tuone kama chafanyika sasa. Alright. Akaambiwa pesa haziumbiki. Akaambiwa pesa iko na nani ya nani? Kirauni cha huyo mtawala wa nani? Warumi, yule mtawala wa Rumi iko na crown yake. Akamwambia mmesema haiumbiki, sio? Niwaoneshe kwamba kwetu hakuna isiowezekana. Samaki ataiumba. Ataiumba sababu ya mdomoni mwake. Atujui, hawezi kuwa alimeza. Itaumbiwa hapo mdomoni mwake tu itokee. Mwatudai, mwataka tulipe. Ngojeni niwaonyeshe basi. Petro, enda ukavue samaki. Ukishika fungua mdomo, toa wape kitu yao. Samaki yule alikuwa amemeza pesa, anaweza kuishi vipi? Na alafu samaki yule hakupasuliwa, ilikuwa mdomoni. Iko tu hapo. Ukishikwa, ukitolewa, anaitapika. Kuonyesha kwamba hizo nguvu ni za ajabu, kwamba hata hivi vitu vyenu ambavyo mnatengeneza nyinyi, tuna uwezo wa kuvitengeneza. Praise be to God. Ndio sababu hatuogopi. Ukiwa hauna pesa usiogope ukababaishwa na pesa. Sema mimi naye Mungu aliye na uwezo wa kufanya zipatikane. Kwa njia za kama samaki alitumia samaki kwa siku moja, anaweza tumia chochote. Yeah. Praise be to God. Kwa hivyo hawawezi kututisha, tulioneshwa kwamba hazibadiliki uwe nguvu zake, hakuna kudevalue. Praise be to God. Haipungui, yani kwa vyovyote vile. Iko level. Yeah. Hata kama hakuna mashua, boti haziwezi pita. Bahari imechafuka. Bahari imechafuka mpaka boti haziwezi, hazipiti.
Wanamtupa mmoja majini afe. Aitwa nani huyo mtu alitupa majini? Yona. Wakamtupa Yona pale, meli ilikuwa haiwezi pita, akamezwa na samaki ambayo ilimpeleka bila hata mawimbi mpaka ufuoni, ikamtapika mahali anapotakikana, mahali alikuwa ametoroka asiende. Inakuja na hapo hapo ufuoni, anafanya ile kazi alikuwa ametumwa kufanya, watu wanaamini, mambo yanakuwa safi. Praise be to God. Ala. Yaani hapana mchezo. Tunaamini kitu ambacho hakiwezi badilika, ni yeye ndiye yule jana, leo na hata milele. Praise be to God. Niwaambie, kwani alipoambiwa na shetani ageuze mawe yawe mkate, alikataa. Kwa nini akatae? Alikataa sababu aliyekuwa akimwambia hawaelewani na yeye, hawezi kumtuma. Hata wewe shetani akikwambia jambo kataa, mwambie kule tumetoka hatutumwi na wewe. Lakini jambo lile lile likitoka kwa Mungu tunalifanya. Hallelujah. Praise be to God. Huruma, watu wamejaa tele, chakula hawana. Ile angebadilisha jangwani kwa ajili ya shetani, anaibadilisha kwa ajili ya huruma. Kwa hivyo sisi ni watu wenye huruma. Tuwafanya mambo yetu kwa sababu ya huruma, hatufanyi kujionyesha. Oh, yeah. Iko sababu ambayo unaona hapa panahitaji hili jambo lifanyike, si kujionyesha. Angetengeza mawe yawe mkate, angekuwa anajionyesha nguvu zake, kujipiga kifua, mimi naweza. All right. Lakini palipokuwa na haja na watu wamekaa pale, huruma ikamjaa, akasema leo nitageuza visamaki viwili na mikate vitano, kila mtu ale ashibe na iokotwe mifuko mingi ya kutosha kuonesha kwamba mimi ndiye. Praise be to God. Kwa hivyo sasa sisi hatufanyi kujionyesha, tunafanya kwa sababu hiyo ndiyo njia ya Mungu atukuzwe. Praise be to God. Ngapi ameipata sasa? Sasa sisi kama watu ambao wanasoma hii kitabu tunajua ni kwa neema. Neema za Mungu za tutosha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hii neema imetupatia jambo, imetufanya tuwe wamoja na Kristo. Sisi ambao tumepotea, hii neema imekutuleta tuwe wamoja na Kristo. Ngojeni. Ahadi ya wana wa Israeli ni wawe wamoja na nchi ya ahadi. Yeah. Watembee kwenye nchi yao ya ahadi, waseme hapa ni kwetu. Alright? Sababu walikuwa wameahidiwa. Na sisi tumeahidiwa kwanza, kale kabla ya msingi wa ulimwengu tulikuwa ndani ya Kristo. Tulikuwa ndani ya Sasa wakati wa kudhihirika kwamba tuko ndani ni sasa. Alikuja ili aseme mimi ndio yule ambaye mlikuwa ndani yake. Sasa jionyesheni bila uoga kwamba nyinyi mko ndani yangu. Praise to God. Ndio maana anasema Ephesians 2 kuanzia 11. Hapo awali mkiwa nyinyi mlikuwa wa mataifa ambao mnaitwa hawajatahiriwa na wale ambao wametahiriwa kingozi ya mwili, kwa sababu mlikuwa hamna Kristo. Lakini sasa 13. Lakini sasa ndani ya Kristo nyinyi ambao walikuwa hamhesabiwi mmefanywa kuwa nia karibu kwa damu yake. Alright? Damu si kifo chake. Alipokufa, kufufuka kwake kumetufanya tuwe karibu na Mungu sasa. Oh, tunaona hapo ni ngumu, imesoma kueleweka ni ngumu, lakini ndio ukweli. Mungu awabariki sana. Mmeipata vizuri? Ndivyo hivyo.
Sababu yeye ametupatia amani, tukawa karibu na Mungu sasa. Kwa hivyo sisi ni wamoja na Kristo. Sisi ni wamoja na Kristo. Yule ambaye ahadi yetu ilikuwa ndio hiyo, kwamba yule tulioumbwa ndani yake tudhihirishiwe kwamba tuko pamoja na yeye. Yeah. Mimi sina shaka na sioni haya. Sina shaka na sioni haya. Kama vile mtu ambaye ana pesa haoni haya na hana shaka. Alright. Sasa pesa ya mbinguni ni gani? Alright. Hallelujah. Pesa ya mbinguni ambayo haibadiliki is the Holy Spirit. Ukiwa naye wakati wowote you are okay. Mambo ya kimbinguni unaweza kutransact. Praise be to God. Na hii Roho Mtakatifu tunaye sababu ni ahadi tulipewa kwamba Yohana aliwaambia, wajua aliwaambia mimi nabatiza kwa lakini yuko mmoja miongoni mwenu ambaye hamumjui, yeye atabatiza kwa Roho. Na yeye mwenyewe akasema kila aniaminiaye nitampa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Yaani nitampa uwezo wa mambo ya kiroho. Praise to God. Sasa masema mambo ya kiroho, yeah, mambo ya kiroho yanashinda mambo ya kimwili. Sababu mambo ya kimwili hayawezani na kiroho, lakini mambo ya kiroho yanawezana na ya kimwili. Praise to God. Ni kama pesa ya Kenya.